Nikukaribishe tena siku njema hii ya leo ambayo ni tarehe 2 ya mwezi Disemba 2021 katika siku yetu ya pili katika mfungo huu wa siku 31, maombi ya kushukuru pamoja na kupanda mbegu. Najua ni wengi wamefunga, niwakaribisha wengine ambao bado hamjaanza kufunga. Hatuwezi kuanza kufunga na kuomba, tupo kwenye maombi ya kufunga, tulianza jana na tunaendelea nayo maombi yetu haya ya siku ya leo. Unajua ni mambo mengi tulionayo, lakini kuna wakati Biblia inatuambia ya kwamba kuna mambo mengine hayawezi kufunguliwa isipokuwa kwa kusali na kufunga. Ndio maana nasi tumeamua kwa siku hizi 31 kufunga na kuomba tukamlilie Bwana. Na tukisoma wakati mwingine mwimba Zaburi alitukumbusha akatuambia kuna wakati watu walimlilia Bwana katika ziki na shida zao, na alishuka na kuwaponya na kuwasaidia shida zao. Ndio maana nasi tuko tunaomba kwa siku hizi 31 tukimwomba Mungu asimame na sisi katika hizo siku 31, tukihitaji msaada mkubwa sana wa Mungu. Na tunatembea na kauli mbiu hii inayosema msaada wa Mungu watufaa sana. Ni kweli ziko madhabahu nyingi ambazo zinatoa msaada, zinatoa misaada mbalimbali, lakini hazina hatima iliyo nzuri kwa mwanadamu. Ni msaada wa Mungu pekee ambao una hatima njema sana kwa mwanadamu, una hatima nyingi. Katika hizi siku tutajifunza sana kuhusu habari ya msaada wa Mungu watufaa sana. Na kwa siku hii ya leo ambayo ni siku ya pili, bado tunaendelea na toba, bado tunamwomba Mungu toba. Na katika siku ya leo tunasimama na neno linalosema ya kwamba inawezekana kuna wakati Mungu alitutumia ujumbe au alitutumia wajumbe mbalimbali kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili yetu au kwa ajili ya mambo ambayo tunatakiwa tufanye. Lakini wakati mwingine tulikaidi, hatukufanya, au hatukuelewa, au hatukufanya. Basi tunaenda kuomba toba juu ya yale. Inawezekana kuna wakati fulani hata tuliomba hoja zetu zilijibiwa, lakini hatukufanya. Au alitutumia wajumbe wakatuonya, wakafanya jambo hatukufanya. Na hapo tutaongozwa na neno tukisoma kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 21 mstari wa 32, neno la Mungu linatukumbusha likisema ya kwamba kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Ya kwamba kuna wakati ule Yohana alipokuja kama mtangulizi wa Bwana Yesu, alieneza injili sana, akawaambia watu habari njema, akawaambia watu ya kwamba yuko mtu anakuja, lakini wako watu wengine hawakumwamini wala hawakumsikia. Na hao watu wengine walikuwa ni viongozi wakubwa wengine wa dini waliokuwa wakiingia kabisa makanisani kwenye masinagogi wakati huo, lakini hawakumwamini. Ndipo huyu Mathayo sasa anasema, wakati huo Yesu sasa anasema ya kwamba alipokuja Yohana wako watu ambao hawakumwamini, lakini makahaba, lakini wale watu ambao mlikuwa mnawaona hawafai, wengine ni watoza ushuru, walimwamini. Sasa inawezekana na sisi ziko jumbe mbalimbali ambazo Mungu alitumia kwa mwaka 2021. Nyingine zilikuwa ni za kutusaidia sisi wenyewe, za kutuwezesha sisi wenyewe, za kufungua mambo mbalimbali katikati yetu, lakini sisi kwa wakati mwingine tumekuwa hatukusikia hiyo sauti, hatukuweza kutii. Tunatubu ili Mungu sasa akaseme upya nasi kwa mwaka 2022. Tunatubu Mungu akatusamehe. Tunatubu Mungu akasimame na sisi. Kwa bado tunazidi kuomba toba, kwa sababu tunazidi tukijua ya kwamba mshahara wa dhambi siku zote ni mauti, na sisi hatutaki mauti tukute. Kwa sababu hatutaki mauti tukute, basi sisi tutaingia mbele za Mungu kuzidi kuomba toba, ili tukihitaji ile karama ya Mungu ambaye ni uzima wa milele. Ndugu yangu, kwa siku hii ya leo tutaingia mbele za Mungu sana tukiomba toba juu ya kuto kuisikia sauti yake, juu ya kuto kupokea ujumbe wake, juu ya kuto kutekeleza ujumbe wake, na wakati wengine juu ya hata ya kuto kuwasikiza wajumbe wake na kuto kutekeleza lile ambalo wajumbe wake walituambia. Yako mengi wakuta tulionywa, tulisikia wajumbe wa Mungu wakisema, lakini sisi hatukufanya. Siku hii ya leo ni siku pekee ambapo ni siku ambayo tutaomba maombi ya namna hiyo. Nikukaribishe sana ndugu yangu, usisite wala usiache kuweza kumwomba Mungu siku ya leo. Hebu tuombe pamoja, tuombe toba pamoja, usikubali kuacha. Formula yetu ni ile ile ya kwamba hata kama umetingwa kwa namna gani, jitahidi kuomba lisali moja kwa siku. Na hilo lisali moja kwa siku tunaweza tukaligawanya kwa namna mbalimbali according to ratiba yako. Kwa sisi tumeweka ratiba ya kwamba ukiweza kuamka saa 8 usiku ukaomba angalau dakika 15, saa 12 kabla hujaenda kwenye shughuli zako ukaomba angalau dakika 15, na Hata saa 7 mchana pale, wakati wa mchana utaangalia ni saa 7 au ni saa 6, wewe ratiba yako jinsi ilivyo, ukaomba tena dakika 15. Na baadaye baada ya kuomba dakika 15 utaenda tena jioni wakati unafungulia sasa pale, kama umefunga masaa 12, au ule wakati wa saa 2 usiku wakati unataka kuingia kulala, au saa 3, saa 4 unataka kulala, unaomba tena maombi ya dakika 15. Ukijumlisha hizo 15 zote utapata ni lisali moja ambayo ni dakika 60, ambao angalau kwa yale maombi ambayo Yesu aliwasisitizia wanafunzi wake siku ile mlimani, akamwambia angalau mmeshindwa kukesha nami hata lisali moja, angalau utakuwa nawe umeomba lisali moja kwa siku, ambao ni mwanzo ambao sio mwanzo mbaya, ni mwanzo mzuri. Usiache kuomba kwa siku hizi. Tunaamini katika siku hizi tutapokea shuhuda mbalimbali. Tunaamini watu watakwenda kukombolewa. Tunaamini watu watakwenda, kwa sababu Mungu yeye ndiye mwenyewe alisema tutakapomuita ataitika na atatuonesha mambo makubwa na magumu tusiyojua. Katika hii siku 31 tutamuita Mungu, tutamuita Mungu ili akatuoneshe mambo makubwa na tusiyojua katika mwaka ule wa 2021. Tuna mwaka 22. Tunaamini Mungu atakwenda kufanya sana, na zaidi pia tutamshukuru Mungu sana. Tumshukuru Mungu kwa sababu ni matendo mengi makubwa ambayo ametutendea mwaka 2021 kuanzia mwezi Januari. Wako watu wengi sana walitamani kufika hata mwezi wa 12, lakini wengine wamekuwa ni wagonjwa, wengine walitwaliwa hata kutoka maisha haya. Hebu jiulize, ilipiga corona ikapiga, ilipoingia kirusi cha Delta kikaambiwa hicho kirusi kimepiga sana, na sasa hivi kimetangazwa kirusi kingine ambacho kinapiga sana kule South Africa. Lakini tunakwenda kuongea na Mungu, tunakwenda kumwambia Mungu akatusaidie tena, asimame na sisi tena kwa kipindi hichi, hata tutakapoingia mwaka 2022 tusione mauti tena. Biblia inasema tukiri, tukisema ya kwamba hatutakufa nasi bali tutaishi na tutashuhudia matendo makubwa ya Bwana. Hakika tukiomba, tukimtegemea huyu Mungu, hakika hatutakufa na tutaonesha tutakwenda kushuhudia matendo makubwa ya Bwana ambayo ametutendea. Mtu wa Mungu, siku ya leo ni siku yetu ya pili katika maombi haya ya kufunga. Hebu tuombe, tuombe toba juu ya kutokusikia sauti ya Mungu, juu ya kutokusikiliza wajumbe wa Mungu, juu ya kutokuisikia jumbe mbalimbali za Mungu ambazo alitupa kwa mwaka huu wa 2021. Nikukaribishe sana, nikukaribishe sana katika kuomba. Hebu funika macho yako, nikuombee ili Mungu akujalie kuweza kukujalia kuomba siku ya leo. Mungu akakufungulie, Mungu akasimame na wewe. Hebu funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana, inasema ni asante juu ya kijana huyu, asante juu ya mwanamama huyu, asante juu ya kijana yule, asante juu ya baba yule, asante juu ya mama yule. Bwana Yesu, simama nao kwa wakati huu. Tazama wanaingia kwenye maombi, tukiomba toba. E Bwana Mungu, tunaamini wewe unasikia, kama ulivyosema ya kwamba tukisema hatuna dhambi tutakuwa tukijidanganya wenyewe, wala ile kweli yako haimo mwetu. Lakini tukizungama dhambi, wewe ni mwaminifu na wa haki hata tusamee. E Bwana, tazama Bwana Yesu, tumekiri ya kwamba tumekukosea, tumekiri ya kwamba Bwana tunakukosea, na watu wako wanazidi kukiri kwa siku ya leo kwa kutokusikiliza jumbe mbalimbali ambazo tulizipokea ndani ya mwaka 2021. Tunakiri Bwana, ni kweli tulikosea. Bwana ukatusamehe, ukawaoshe Bwana kwa kila mmoja wetu, ukatufute Bwana, ukatuoshe kwa damu iliyomwagika msalabani, ukaseme na kila mmoja wetu, ukaongea na kila mmoja wetu, ukaseme e Bwana, kama vile Yohana ambavyo hakusikilizwa na watu, lakini alikuwa na ujumbe kutoka kwako, lakini wako wale waliomsikia. Lakini Bwana Yesu, tumetambua ya kwamba kuna wakati hatukusikiliza ujumbe wako, kuna wakati hatukusikiliza watumishi wako. Ndio maana Mungu leo tunatubu tukiomba Mungu tuoshe. E Bwana, inawezekana walikuja hata na maono yenye mustakabali wa maisha yetu, lakini sisi tulipuuzia tukaacha. Ndio maana wakati mwingine tulipitia changamoto mbalimbali. Mungu tunatubu, tunatubu Bwana, ukatuoshe Mfalme, ukasimame tena, ukasimame na sisi, tukuone jemedari wa vita katika jina lako e Bwana, ukaseme na kila mmoja wetu. Ninatumai Mungu utakwenda kusema nasi kwa siku hii ya leo. Ninatumai Bwana utasema sawasawa na fadhili zako. Asante Mungu wa majeshi. Amen. Mtu wa Mungu, amini maombi yako yatakwenda kusikilizwa. Ninaamini utakwenda kuomba kwa kipindi cha mchana, utakwenda kuomba kwa kipindi cha jioni na kipindi cha usiku. Mungu akujalie sana, Mungu akutangulie mtu wa Mungu, na hakika ukiomba yeye atakwenda kufanya. Hakika msaada wa Mungu watufaa sana.